Hivyo ninawaelekeza kuwasilisha mara moja maazimio ya kikao kazi hiki kwa Mheshimiwa Rais kwa taarifa na maelekezo zaidi ya utekelezaji. Lakini pia nawashukuru wadau na wafadhili wote waliofanikisha maandalizi ya kufanyika kwa kikao kazi hiki wakiongozwa na benki ya TCB. Lakini pia kama ambavyo wote tunafahamu na imeelezwa hapa, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu ambapo tayari Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imekwisha kutangaza ratiba ya matukio muhimu ya uchaguzi ikiwemo uteuzi wa wagombea ambapo Chama cha Mapinduzi kilikamilisha hiyo kazi jana. Sasa tunaelekea kwenye kampeni za uchaguzi na upigaji kura. Sasa kupitia kikao hiki napenda kuwahimiza nyote kushiriki katika hatua zote za zoezi hili muhimu la kidemokrasia. Tunajiandikisha lakini hatuendi kupiga kura. Niwaombe sana viongozi, tukawe sisi wenyewe ni mfano. Twende tukapige kura na tuwaongoze walio chini yetu, majirani zetu wote, siku ya kupiga kura tarehe 29 Oktoba, twende tukapige kura. Na ninaomba nihitimishe hotuba yangu kwa kuwatakia kikao kazi chema ambacho ninaamini kitasaidia kuleta tija katika utendaji wa taasisi na mashirika ya umma, lakini pia taifa letu kwa ujumla.